Moto! Moto jamani! Majirani msaada! Nyumba yangu inaungua jamani! Majirani! Majirani zangu jamani! Wanangu! Chaupele! Wandema! Mko wapi jamani? Nyumba inawaka moto huku! Wanangu! Jamani, majirani msaada! Mwenzenu nadhalilika huku. Hete! Hey, Maiwi, umekuja hadi huku jamani? Bora hata tusaidiane kuzima moto jamani. Mwenzako nakwambia nyumba inaungua. Najua we una uchungu, nyumba hiyo umeijenga mwenyewe, unajua uchungu wake, wala hukusimuliwa. Tufanye mpango, nawe naamini utakuwa na nguvu za ziada. Tusaidiane wifi wangu, tuzime moto. Wifi, jamani, kwanza tuangalie matatizo. Kumbuka hii ni ajali ya moto wifi. Tungefanya ushirikiano ili tulimalize kwanza hili tatizo, halafu kesi utanisomea. Naomba wifi yangu, jamani, moto moto nateketeza nyumba yangu jamani. He, wifi, umepotelea wapi tena jamani? Umeniacha peke yangu. Hii nyumba inanitokea puani, sielewi nifanye nini. Binyankumba, ninavyoongea na wewe nakwambia maji yameshazidi unga, matatizo yanaongezeka kila kukicha. Hivi ninavyoongea na wewe, nilipotoka kuachana na wewe pale usiku, tulipigwa na vibao vya uso. Nimefika nyumbani, nimekuta nyumba inaungua moto. Jikoni kote kulikuwa kunawaka moto, nyumba ikawa inateketea. Nilipiga kelele za msaada bila mafanikio. Sasa hivi ninavyoongea na wewe, hii ngoma imekuwa ngumu kuicheza. Jana pale tulipopigwa vibao, ninavyokuambia mpaka sasa shavu langu halijatengamaa vizuri, najihisi ni mwenye maumivu. Lakini huyu hawezi kutufanya sisi wapumbavu akatushinda nguvu. Tulipambana naye na tukamuondoa kwenye hii dunia, hawezi kutushinda sasa hivi. Nimeshawasilisha wazo langu kwa washirika, nao wanalifanyia kazi kuhusu kukusamehe. Hiyo ni taarifa nzuri mwenzangu. Naamini kabisa tukiungana hawezi kutushinda. Yule mtu mmoja kutushinda sisi watu wote litakuwa ni jambo la miujiza. Ni lazima tutamwangamiza na atarudi kuzimu moja kwa moja, hatokaa jaribu tena kutufuatafuata. Vipi sasa kuhusu nyumba yako? Unataka kuniambia imeteketea kabisa na hauna hata mahali pa kukaa? Ama unamaanishaje? Vinavyoendelea nakwambia ni vimbwanga vitupu. Kipindi ule moto unaendelea jikoni, si akatokea tena mama yake na Chaupele. Basi alipoondoka yeye, baada ya muda kidogo ule moto nao ukazima. Nafikiri anafanya yote haya kunitia heka heka tu.
Sasa tunakaribia kufika nyumbani. Nimeona tupumzike hapa mgahawani, ikiwezekana tupate kupoza mioyo na kujifariji kutokana na safari ndefu. Kama unatumia kinywaji chochote, unaweza ukaagiza. Huu ni mgahawa maarufu sana hapa nchini Marekani, ingawaje ni mgahawa wa kiasili na ni maalum kwa ajili ya sisi watu weusi, yani wa Afrika.
Na kweli huu unaonekana mgahawa kwa ajili ya watu weusi, yani black people. Maana yake ni mgahawa kama tupo kijijini, mgahawa wa mbao mbao. Nilitaka nishangae, Marekani gani jamani iko hivi? Hata hivyo mwenzako anachanganyikiwa changanyikiwa. Mbona hii Marekani kama sio ile nayoionaga kwenye TV? Hey.
Marekani yote unayoionaga kwenye TV ni ya uongo. Hii sasa ndiyo Marekani original yenyewe kabisa. Marekani ambayo watu hawaionyeshi. Unajua Marekani ni taifa kubwa, hawawezi kuonyesha maeneo yao ya ukweli kwa kuhofia kudhalauliwa, lakini hii ndiyo Marekani, na tukitoka hapa ni mita kadhaa tu kufika nyumbani.
Hapo nimekuelewa. Yaani hii ni Marekani, sema Marekani Uswahilini. Yaani tupaite Marekani kwa Mpalange au Marekani Minazini au Marekani Mnyamani.